Hapo jana tumeshuhudia pambano kubwa kabisa la kihistoria kati ya Canelo Álvarez na Terence Crawford. Pambano hili ni kati ya mapambano ambayo yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa wafuatiliaji wa ngumi duniani. Na pambano hili linasemekana Terence Crawford yeye ndio alikuwa analitaka na analitafuta sana kupigana na Canelo Álvarez. Lakini hapo mwanzo Canelo Álvarez alikuwa analeta vikwazo na alipandisha dau la kifedha ili kuweka changamoto au ili kuweka kikwazo pambano hilo lisiweze kupigana. Lakini kwa umuhimu wake pambano hili na mapromota wameweka mzigo aliyokuwa anautaka bwana Canelo Álvarez. Hatimaye ngumi zimepigana siku ya jana na pambano lilikuwa zuri sana, na mabondia na watu maarufu walionekana katika pambano hilo. Basi pambano hilo lilikuwa kati ya mapambano yenye mvuto sana katika mwaka huu wa 2025. Lakini pia tukio lingine la ajabu ambalo liliweza kutokea siku hiyo ya pambano hilo kati ya Canelo Álvarez na Terence Crawford ni kwamba pale wakati matokeo yanasomwa, Terence Crawford alichuchumaa chini. Ni jambo ambalo nadra sana kutokea kwa mabondia hasa katika mchezo huu wa ngumi, lakini Terence Crawford aliinama chini na baada ya matokeo kusomwa na kutaja kwamba Terence Crawford ni mshindi, basi Terence Crawford aliendelea kuinama pale pale chini na akilia kwa uchungu sana, akilia kwa furaha sana, na baadaye aliweza kuinuliwa. Basi Terence Crawford hakuweza kujizuia kutoa machozi ya furaha kupitia pambano huo, kwa sababu hilo pambano lilikuwa pambano lenye kutumia akili sana, pambano lenye kutumia mbinu sana, na pambano linahitaji ubunifu wa hali ya juu katika mchezo huu wa ngumi ambao umechezwa kati ya Canelo Álvarez na Terence Crawford. Na hii itakuwa imeacha alama kubwa sana katika historia ya ngumi huko duniani, lakini pia hii imempandisha Terence Crawford kuwa bondia mkubwa sana na jina lake kuzidi kupaa katika mataifa mbali mbali. Na hii ni Habari Kamili. Sisi tunazitafuta habari na tunakuletea kiganjani mwako.